Nafasi pia mimi nikajieleze. Wewe unakuja unamtetea huyu mama. Kwa nini peke yake unamtetea wewe?
Ukweli wako na wewe. Hivi tungeishi hivi na babako tungekupata wewe?
Mama, mimi nakwambia hakuna mwanaume hata mmoja anaweza vumilia kuishi na mwanamke kama huyu. Alinifanyia kitendo ambacho yani hata sijui nieleze vipi. Mama, ilikuwa hivi. Hivi wewe mwanamke una nini? Yaani nikiamka asubuhi, nikiamka yani ikiwa jioni, ikiwa wewe
Mume wangu aenda wapi asubuhi yote hii tena tayari kelele?
naenda wapi?
Twende tukaongee basi.
Sikiza nikwambie. Yaani mimi nirudi ndani nikaongee na wewe baada ya kwenda kazini, si ndio?
Kazini saa hii leo. Kazini.
Ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize kitu. Nisipoenda kazini, wewe utakula wapi? Utavaa wapi? Songo utasongwa wapi?
Kumbe haya yote hawajali. Twende basi tukaongee tu kidogo, alafu utaenda zako kazini. Sawa.
Hmm?
Unajua wanakupenda sana.
Sio wewe wanipenda.
Sana.
Mimi afadhali nipendane na hii sigara. Yaani hayo mpenzi wangu.
Hivyo alininganisha mimi na hii sigara yako. Lakini wa shida yako ni nini? Hata nikijaribu kuonyesha mapenzi, kila siku lazima tugombane.
Mwanamke, unajua mimi nina kichwa kibovu. Yaani mimi nina kichwa kibaya sana. Mimi ni mshenzi kweli, mimi nakwambia wewe.
Ni kweli? Mbona hapa mwaniacha kwenye njia panda?
Akueleze.
Mwambie mama.
Sio mimi. Sio mimi kabisa. Si mimi no. Sio mimi. Mimi nakwambia ukweli. Mimi baada ya huyu mayo kupanguka pale, mimi nilienda nikamsaidia. Haya mimi kamreha nyumbani nikazeka mwiko. Haya mimi naingilia wapi hapo mama? Mama hata wewe angalia, mimi nilifanya kumsaidia. Haya huyu ananisingizia, mimi sijui. Mimi sijui hiyo maneno. Si mimi. Mimi siko.
Hivyo unajua nini? Huu mkutano ni wa kifamilia wewe.
Hapana. Wacha azungumze.
Mama atazungumzaje mtu ambaye?
Kimya! Ni ukweli? Sina kuuliza, ni ukweli?
Mdogo wangu, sema mimba ni ya nani?
Sema mama, unitoe kwa lawama. Mimi mwenzio sasa nalaumiwa bure na mimi nilimfanya kukusaidia tu pale kakuraha nyumbani. Mimi nalaumiwa. Sema mama, angalau na mimi niokoke. Kibarua changu kisije kikavenya mchanga.
Mama, ndio mwanangu, kama nilivyokueleza. Nilikuwa siko safi. Mimba sio yake.
Basi mama, kama mimba sio ya huyu, basi atuambie.
Kimya! Sema mama.
Rafiki huyu mama.
Nimesema ufunge huo mdomo wako wewe.
Mdogo wangu, sema mimba ni ya nani?
Mimba ni
Eti mimba ni ya nani? Eti
Mungu.
yaani David,
No, no.
Sam, jamani.
No. No, no.
Jamani.
This one can't be. No.
Jamani. Naomba radhi. Sam.
Kwa hiyo mazungumzo ambayo niliyokutuma ukazungumze ni mazungumzo ambayo ulikuja kuzungumza na mke wangu. Ah. Sasa sikiza nikwambie. Mimi ninakutuma. Wewe kama utaweza kuongea naye. Maana mimi nishachoka. Mimi nishachoka. Maana ambapo napoelekea saa hizi afadhali hata nitafute mwendo wazimu. Nikae naye.
Wewe swala niachie. Mengi ya nini? Kama sisi. Twende basi yako. Ni mipango ya shetani sana.
Mipango ya shetani. Ila shida zilikuwa za mumewe. Kwa sababu ndio baby.
Uko fresh vipi?
Poa.
Nakumisi. Kwani ulikuwa umeenda wapi siku zote?
Ah, si unajua yule kidodo mtu na yeye anakaa ananibania pale ndani hataki nitoke kabisa.
Ah, baby, kidudu mtu vipi? Kama mimi wanipenda basi nipende. Maana uliniahidi utanipenda. Sasa mbona tukiwa pamoja wanieleza mambo na kidudu mtu? Mimi nakupenda wewe.
Ah.
Kweli?
Mimi najua. Sasa unajua nini?
Nakupenda.
Yaani niko serious hivi kweli. Yaani unaweza ukanifanya mimi hata nikauza ile nyumba ambayo iko hapa kule Kisauni. Nikaiuza nikakupa pesa zote.
Kweli baby?
Ah.
Ah, nakupenda basi mimi.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Hakuna mwingine kama wewe.
Lakini sasa unajua nini? Mimi nina tatizo moja.
Ipi tena mpenzi?
Unajua yule mke wangu ana shida ya kuwa anajifungua watoto wa kike.
Aha.
Lakini mimi nataka mtoto wa kiume. Mimi namuona ni kama ana matatizo na ni kweli ana matatizo. Alafu atakuwa na laana.
Ha. Basi baby, acha nikwambie. Mimi ukitaka nikupe mtoto wa kiume, nakwambia basi kuna vitu ngapi viwili nitakonifanyia, alafu basi nitakupa mtoto wa kiume, mwanzo watakuja hata watatu.
Ndio. Cha kwanza.
Nataka ununulie gari, unikodeshe nyumba nzuri ile. Alafu kisha uniahidi kwamba utanipenda siku zote. Mimi nitakuwa yani wako siku zote.
Sasa mimi mwenyewe niko hapa, niko na wewe.
Baby, lakini siku nyingine unaenda kule, mimi nataka nikuweke hivi, yani nikushike hivi.
Hey, hata pia mume wangu yumo, sio peke yake ulimcheza.
Nilipoenda hata hospitali, daktari niliongea naye.
So, Mrs. David, tumefanya vipimo na results zimetoka, hamna mwenye ana shida. Lakini shida,
Daktari, subiri.
excuse kidogo boss. Ngoja nikuelezee chenye results zimetoa. Hata wewe pia una tatizo. Tatizo liko pale timing. Hamna mwenye ana tatizo. You see after ovulation, ukitaka kupata mwanaume una time hiyo 3 days. Ikipita 3 days utapata msichana. So wewe ndio una shida, unafaa ufanye timing. Mrs.
Hebu sikiza daktari, nikwambie tuelewane.
David hana matatizo.
Huwezi kuniambia mimi nina tatizo ili hali mimi mwenyewe najua huyu ana matatizo. Mimi nifanye timing ya nini?
Hana matatizo.
Mimi si nafanya kwani kama
Mr. David, vipimo haviwezi danganya.
Hivyo ndio kwa daktari leo.
Vipimo haviwezi danganya, Mr. David.
Vipi, mimi siongei na wewe, mimi naongea na daktari. Sikiza daktari, mwenye matatizo ni huyu mwanamke. Ana matatizo ya ndani kwa ndani na ya kiakili pia.
Mr. David, tatizo hamna mwenye ako na tatizo kati ya nyinyi wawili. Ni timing, ukifanya timing utapata mtoto wa kivulana. Just timing tu peke
Kwa hiyo
Ata time saa ngapi saa zote
yake.
ambaye
walewa? Uta time saa ngapi? Una time na mimi uta time saa ngapi? Walala chini, ulale kwa kitanda uta time saa ngapi?
Sasa hiyo pia ni shida.
Daktari si unaona ana shida ya matatizo, ana ya kiakili, ya kisaikolojia.
Hamna mwenye ana shida. You know, kwa tendo kama hilo la ndoa, mnatakiwa nyote mkwe on the same road if you want to achieve mpate mtoto wa kivulana.
Mwambie.
So ni timing tu. Mkifanya timing everything will be okay.
Daktari, sikiza nikwambie. Kwa hivyo mimi ndo nifanye timing.
Wewe ndio unatakiwa ufanye timing.
No wonder. No wonder alitangulia hapa akawa amekuhonga.
Hakuna hajanihonga bwana.
Alikuhonga dokta.
Na vipimo haviwezi danganya.
Hey! Toka.
Hivi, nini shida?
Dokta.
No, msigombane, msigombane.
Twende. No.
It's just timing. Timing ndio inatakiwa bwana.
Twende. Wewe sulirauka hapo ukaja ukamhonga dokta. Hebu twende.
Hajaonga, hajaonga.
Twende. Na matatizo najua timing. Dokta.
Okay, kuweni na siku njema.
Wewe unaniambia mimi nifanye timing?
Unafaa ufanye timing bwana. Just timing, Mr. David, and everything will be okay.
Nyinyi ndio wale ambao mlinidanganya.
Mr. David, umerudi na umeshika tama. Is everything okay? Mr. David? Mr. David, is everything okay? Umerudi na umeshika tama.
Dokta. Mambo si mazuri kabisa.
Kwa nini, Mr. David?
Yaani nilifikia hatua mpaka nikamtimua nyumbani.
Ukamtimua nyumbani na ni mkeo? Kwa nini, Mr. David? Na nilikwambia tufanye timing. Mke wako alikuja hapa akajifungua mtoto wa kiume.
Ha?
Nadhani ile ushauri niliyokupatia ulifanya kazi.
Mke wangu alikuja?
Akajifungua mtoto wa kiume. Naona ushauri niliokupatia ulifanya kazi. Hongera kwa hilo, Mr. David.
Dokta anasema mke wangu alikuja akajifungua mtoto wake.
Wa kiume, Mr. David.
No wonder.
So mke wako alikuwa na matatizo yoyote?
I'm finished.
Na hongera kwa hilo. Naona ushauri uliufuatilizia vizuri na matokeo mliyapata.
Na kitu kimoja ambacho sikukwambia dokta.
Nieleze, Mr. David.
Mke wangu tulikuwa tushatengana.
Mlikuwa mshatengana?
Na kando ya kuwa tulikuwa tushatengana na yeye, mimi nilikuwa nimekaa zaidi ya miezi 6. Sijakutana na yeye kabisa.
Pole kwa hilo. Ila mkeo alijifungua mtoto wa kiume. Kwa hiyo inamaanisha mkeo alikuwa na matatizo yoyote?
Tatizo ni yangu.
Au hata wewe una tatizo lolote? Ilikuwa ni timing tu na matokeo yalipatikana. Ulikuwa na siku njema, Mr. David.
Na kweli dunia ina mambo.
Samuel,
Dadangu kuihocha na mimi.
mke wangu mpenzi,
Niache.
Tosha mwanangu, usilie sana. Dunia ndivyo ilivyo.
Yaani hata kutafuta mwanamke mwingine ukaamua kulala na mdogo wangu. Mdogo wangu.
No.
Niache, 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 niache.
Familia.
Naomba radhi, nakuhitaji kwa maisha yangu.
Niache.
Niliteleza tu, shetani Niingia mke wangu. Naomba unielewe. Bado mimi nakuhitaji. Naomba unisamehe mke wangu. Najua nimekukosea. Naomba unisamehe. Bado nakuhitaji katika maisha yangu. Pole sana. Pole sana mke wangu. Najua nimekosa. Wanadamu si ukosa. Pole sana. Najutia kosa langu.
Wanangu, nyamazeni basi. Najua dunia ina mambo mengi sana. Samuel, msamehe mwenzako. Najua amekosa kosa kubwa sana katika dunia hii.